Ndiye anatawala vitu vyake vyote. Inasema nini? Zaburi 24 fungu la kwanza la pili inasema nini?
Zaburi 24 Biblia inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Nchi hii ambayo aliyoiumba na vyote vinavyojaza ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Sasa ni kitu gani? What do you own? If we belong to God, we are the citizens, we are citizens of the heavenly kingdom, isn't it? Sisi wenyeji wetu sio duniani. Sisi wenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Na kama wenyeji wetu uko mbinguni, what do we own? We own nothing. Wenyeji wetu uko mbinguni. Inji na vyote, hiyo utaenda ujijazie uende kusoma. Inji na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Now, the difference between a kingdom and a republic is this. Inasema hivi. In a kingdom, it is the king who chooses his citizens. But in a republic, it is the citizens who choose their leader. Hello? Are we together? Katika ufalme ni mfalme anayechagua wale ambao ni naitwa nini? Citizens, eh? Raia, isn't it? Yeye ndiye huchagua raia wa ufalme wake. Yeye ndiye huchagua raia wa ufalme wake. But in a republic like Kenya, it is the citizens who choose who? The leader. Tunaenda tulipanga mlolongo was it last year mwezi wa 8, isn't it? Mkapanga, mkachagua your leader. That is a republic. But in a kingdom, it is the king who chooses his citizens. Hello? Hebu nisomee. Hebu soma katika kile kitabu cha John 15:16. Nataka tuende pole pole. We understand the dominion. Dominion. Have dominion. The grace of dominionship. I want us to understand that. Inasema nini?
John 15 mstari wa 16 inasema, si niliyewachagua ninyi, na
Yes. Ni swali anauliza ama ni inasemaje?
je, ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua. Sorry.
I want you to read. I want what we call it coherency.
Yohana Mtakatifu 15:16.
Yes. Yes.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Anakataa, sio ninyi mliofanya nini? Nichagua mimi, sio ninyi mlionichagua.
bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Bwana asifiwe. That is a kingdom. In a kingdom, it is the king who chooses his subjects. Ni yeye anayechagua. Nimewachagua, sio ninyi mlionichagua. Yesu anasema. Lakini mimi niliyefanya nini? You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit. Ni Mungu aliyetuchagua, ni Mungu aliyekuchagua wewe na akanichagua mimi. It is because of this prerogative of kingship and the lordship that God could, without permission of its current inhabitants, promise Abraham the land of Canaan as his birthright. Anapoita Abraham, akamwambia, hebu simama hapa uangalie nchi yote nimefanya nini? Nimekupatia. Kulikuwa na watu waliokuwa wanaishi katika hiyo nchi. Lakini pamoja na hao watu kuishi hapo, Mungu akasema nimekupatia Abraham. Kwa nini? Everything belongs to me, I'm the king. Yule ambaye nitapatia ndiye nitafanya nini? Nitapatia. Na yule ambaye ninataka aishi hapo ndiye ataishi. Alimpatia regardless. Hebu nisomee. Unajua ni vizuri niwaambie haya maneno, tutoke hapa with a kingdom mindset ya kwamba okay, sisi ni watoto wa mfalme ambaye anaishi wapi? Hebu nisomee Genesis 13, 14 and 15. Inasema nini? Genesis 13, 14 and 15. Ungepatiwa kiti ndio nafungua vizuri.
13, 14 na 15 Mwanzo, Biblia inasema,
Yes.
Bwana akamwambia Abrahamu
Bwana akamwambia Abraham,
alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
ehe, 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 aha, ndio, ehe, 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 aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Have a seat, elder. Be comfortable. Be seated comfortably. Anamwambia angalia nchi hiyo yote, hiyo nchi yote, unaona hata watu hiyo nchi nimekupatia wewe. A king owns everything. A king. So let us understand the concept of giving. The concept of giving kulingana na the kingdom concept of giving. Kutoa, tunapotoa yote na mtole ya Yesu. Sio tunaimba hivyo? Unatolea nani? Huwa unatolea nani? Unaposema yote namtolea Yesu, unamtolea nani? Let us now endeavor to understand the kingdom concept of giving. The kingdom. Munatoa kwa sababu ya geti. Munatoa kwa sababu ya makambi. Tunatoa kwa sababu ya kila kitu hapa kanisani. But what is the motivation behind the giving? I was reading a book somewhere. I can't remember that book, but I read a book. Na siwezi kumbuka. Alafu huyu mtu alikuwa anasema what's a gift? What's a gift? Ile zawadi ambayo akasema ya kwamba a gift is not valued by how much it costs, but it is valued by the feelings behind the giving. Hello? Yes. Elder, nikikuletea karamu, ni karamu ama ni kalamu? Kalamu. Karamu ni sherehe. Kalamu ndio nikuletee kalamu. Lakini nikuletee kalamu nikiwa na upendo mwingi, nikuletee kalamu, you will value that because of the feelings behind the. Nikuletee suit alafu nianze kutangaza kila mahali, ni gani ya maana? Si ni kalamu. A gift is not valued by how much it costs, but by the feelings behind what? The giving. That is what we call a gift given. The Bible, hii Biblia sasa, I want to tell you, the Bible is about a king, a kingdom, and his children. This Bible is about three things: a king, a kingdom, and a... Na tukianza kuelewa Biblia kwa njia hiyo, we will have a paradigm shift in the way we read the Bible. We will have a paradigm shift in the way we approach the Bible. Kwa nini? Kwa sababu sasa tunajua sisi ni watoto wa mfalme. Maana ana ufalme na sisi ni watoto wa wake. Unanielewa hivyo? That is why Yesu alipokuwa hapa duniani alizungumzia mambo ya ufalme, akazungumzia. Unaposoma Luka, hebu soma Luka 12:32. I just want us, don't mind that I've read very many, many, many texts, lakini I want us to understand. 12:32 Luke inasema nini?
12:32 Luka Mtakatifu.
Ndio.
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Aha. Ndio. Aha. Ameona vema kuwapa nini? Ufalme. Mungu ameona vyema kuwapa ufalme. Kwa hivyo sisi ni watoto wa ufalme. Unapokuja hapa kanisani, wewe ni mtoto wa mfalme. Mimi ni mtoto wa mfalme. Sote ni watoto wa mfalme. So tunapokuja hapa, tumekuja tukijua Mungu ameona vizuri kutupatia nini? Ufalme. Utaenda hata ujisomee Luka 22:29. I'm not going to read that one. Ndio naona ya kwamba mwisho wa yote Yesu anapokuja anasema I am the King of Kings.
And the Lord of what? Yes. Yes. Eh? So, katika mambo haya, he was like his, human beings, because we are kings. Yeye ni mfalme wa wafalme. Kwa hivyo yeye kama ni mfalme anatawala wafalme wengine wadogo. And in this sense, ndiye anasema we were created to have dominion. Yeah? In this was like his creator. God is a king and we are a king. Man was endowed also with the capacity of face-to-face, one-on-one intimate fellowship with God, a privilege that no other creature on earth enjoyed. Mwalimu wa watoto alituambia. Mwalimu wa watoto alituambia hiyo. Na nilikuwa ninasema asante Mungu kwa sababu jambo hilo limeingia. Kwa hivyo in stewardship, there are some myths which we have ambazo zinatufanya tusielewe the concept of giving. What are these myths? These myths, ya kwanza inasema that we believe that the stewardship is about giving money. Eti sasa ni wakati wa sadaka, stewardship wamesimama leo ni pesa. That is a myth. Stewardship is not about giving money. That is a myth. Another myth is that the stewardship is about tithes and offerings. Hebu tutoe hizo zaka na sadaka. Hiyo ni kitu ambao wamesema that is a myth. Stewardship is not about the what? Offerings. Number 3, stewardship. People believe that the stewardship is about high populace and opulence, which equals to high giving. Na hii imechukuliwa na makanisa haya mengine, makanisa mengine. They target the rich people, the rich people. And the more rich people you have, the more the giving, isn't it? Yes. Watu wamekuja na maprado wameweka hapo kanisa kubwa, mtu anasema yeah? Sasa kanisa itafanya nini? Kanisa ya Mungu, kanisa ambayo Mungu ni mfalme, it does not matter who comes to that kingdom, provided ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Hello? Yes. Kanisa la Mungu, wale wa chini na wale wa wapi? Wa juu, wote we are uniform. Tunatembea tukiwa pamoja. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba kuna hawa wengine waende na wengine wakuje, wale wanaotoa pesa kidogo hao hatutaki, tunataka wale wa pesa nyingi. Katika ufalme wa Mungu, a gift is not valued by how much it costs, but by the feelings and emotions behind what? The giving. Are we together? Number 4, stewardship is about guilt. It motivates giving. Kama hautoi mbinguni hauendi. So there is a lot of guilt. Sijawahi kutoa, siendi mbinguni. Sijawahi kutoa, siendi mbinguni. Ukitoa with that motive, hakuna mahali unaenda. Maana kutoa, hata Waswahili wasema kutoa ni moyo, usambe ni nini? Usiseme ni utajiri. Kutoa ni moyo. Ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wako. Ni kitu ambacho kiko ndani yako. Kwa hivyo usije ukasema kwamba hai nitoe niende mbinguni. Unaweza toa na usifanye nini? That's a myth. Number 5. Inasema ya kwamba stewardship is about the rich. The poor can't give anything financially. No. Kila mtu ana uwezo wake. Stewardship coercion results to high giving. Yaani watu wanagonga gongwa, wanagonga gongwa ndio watoe. Let me tell you. Wakati I want you to believe that by the end of this discourse, we will understand what giving entails. Hello? We'll understand what giving entails. Now, the true facts of stewardship are these. True facts of stewardship. Number 1, God owns everything. Mungu yeye ndiye anatawala, anamiliki vyote. Na tulisoma Zaburi 24 fungu la kwanza. Number 2, we are given dominion over everything. Tumepatiwa kuvitawala vitu vyote. Number 3, God should be our priority. Tunapotoa Matthew 6:33, Mungu awe ndiye Yaani ndani yetu ndiye wa kwanza kwa kila kitu. It should be our priority. That is a true fact of stewardship. Number 4, we should be rivers, not reservoirs. Ni lazima tuwe ni maji ambayo yanapita, sio vidimbwi ambavyo vinapokea maji. Wale ambao mmewahi kuenda Israeli, mimi sijawahi kuenda huko, ninasikianga Palestine kuna bahari inayoitwa Dead Sea. Na hii Dead Sea, kuna mto unaitwa, there is a river inaitwa namna gani? Jordan. River Jordan drains into the Dead Sea. Na hapo ndio inamalizia na haijawahi kujaza. Kwa nini? It is a Dead Sea. It takes water. And in the Dead Sea, wale ambao mmewahi kuona picha, hata ukienda uruke ndani hautazama, the water is dead. Meaning what? If kama kazi yetu is to receive, ni kupokea, ni kupokea, hatutoi, we will become stale. We will become stale. Lakini tunapopokea, tunatoa, tunapokea, inatoka. God will always give somebody who gives out to bless others. Hello? God will always give to somebody who blesses others, but not somebody who hoards. Kila kitu yeye ni yake. Kila kitu ni chake. Kila kitu ni chake. Kila kitu ni chake. Offering is a sign of gratitude. Tunapotoa, it is a sign of gratitude. Asanti. Mungu akubariki. Yaani mtu anapokupatia kipawa chake mpaka unasema Mungu akubariki sana. Asanti sana. Umenibariki. Yani unapokea kitu ambacho haukutarajia, unasikia vizuri sana. There was a time sikuwa na pesa, hatukuwa na pesa kwa familia. You know, my wife was working somewhere, I used to work somewhere, but all of a sudden hizo kazi zikakoma. Na zilipokoma, I liked preaching. Wale ambao mlipokuwa mnakuja Chivanchi, I was a street preacher here in Nairobi. Tulikuwa tunahubiri na kina Pastor Unjana, the president of Nairobi, South Nairobi, Kajiado, akina Daniel Munene walioenda Marekani. We were the pioneers of street preaching. And there was an elder from this place alikuwa anaitwa Mugaka Pen. Hao watu ndio walikuwa wanatupatia pesa ya kuhubiri hapo Chivanchi. So kazi zilipoisha, mimi nikaendelea na kuhubiri. I loved preaching and singing. One day sina pesa, sina nini, hatuna kazi. I did not have even one shilling. Sasa tulikuwa tunahubiri mahali a distance unaweza tembea kutoka kwa nyumba yetu mpaka mahali nilikuwa nahubiri, you can walk. Sasa siku hiyo nikasema jioni ikifika hawa watoto ni wadogo wataitisha chakula. Tulikuwa na watoto wadogo hivi kama watoto watatu hivi. Niko na watoto niko nao. Sasa nikapanga plani ikaingia, nikasema leo tutaenda, si mimi ndio ninahubiri na sinema jioni na nini. So nikapanga strategically, nitaenda niwapeleke wote na mke wangu na watoto tuende kuhubiri. Tukienda tuhubiri, nihubiri iende saiti, nita intentionally tufike kama saa 3:30. By the time tukifika nyumbani ni wa convince, sasa tutakula kesho, unajua imeenda sana. Na nikaplani ikaingia. Plani yangu ikaingia kabisa, ikaingiana. Maana nyumbani hakuna kitu. So my brother alikuwa ameniletea simu nyingine inaitwa Ericsson, ilikuwa na aerial mrefu sana. Sasa simu niko na hiyo niliyokuwa nayo, hata na namba ile mnanipigianga simu, my brother ndiye alinunua, hata ndiye alikuwa ananifundisha hiyo unafinya hapa. Unajua simu zilikuja Kenya juzi. Ndiye alikuwa ananiambia finya hapa. Najua wengine hapa mmezoea simu mpaka watoto mnafikiria nilikuwa mjinga. Saa hii mimi ni mwerevu. Sasa saa hii mimi ni mwerevu. Nikasikia sikuwa nimeifunga. Saa 1 kamili saa ile nimeanza kuonyesha sinema. Sasa ni kuhubiri. Alafu nikasikia simu. Tititi. Ni rafiki yangu huyu. Hai, tumefika hapa kwako na mke wangu hatukupati. Nikamwambia mimi Ninahubiri. Sasa unahubiri wapi? Ni mbali kidogo. Arabu akasema hapa kuna barua nimeandika, nimeacha hapa kwa mlango, ukikuja usome. Nikamwambia ni sawa, nikazima simu ndio nihubiri seriously. Sasa hakuna mtu atanipigia. Lakini ninahubiri with my plan tufike nyumbani saa ngapi? Saa 4. Na kweli tulifika saa 4. Na tulipofika saa 4 na watoto na my wife hapo, wote tumefika. Ndio sasa nikaanza kutafuta barua kwa mlango, maana niliambiwa kuna nini. Sasa hapa chini hakuna barua. Kuangalia hapa juu kuna karatasi kubwa sana ya uchumi. Sikulikuwa na uchumi supermarket. Karatasi kubwa sana. Unajua mimi nikasema barua labda ndio hii. Nilipotoa kulikuwa na mikate ndani tatu. Kulikuwa na keki, kulikuwa na kagunia ka mchele, 5 liters ya mafuta. Yaani unajua mke wangu ananiuliza, kwani ulinunua ukaenda kwa mkutano kwa kuhubiri ukaacha hapa? Nikamwambia we tuingie kwa nyumba kwanza, nitakueleza mambo. We ate that day. It was giving. Hello? It was what? Giving. Giving is not about bringing gifts only to the church. It is even giving to society. Bwana asifiwe. Yes. Stewardship is not about quantity but faithfulness. Sio kile ambacho umetoa kingi, it is about what? Faithfulness. Stewardship is about multiplication. Ni ile ni kufanya namna gani? Ni kusalisha. Tithing and offering is not about salvation. It is about receiving God's bounties. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka mjue hivi, every action of God toward us involves his grace. Kila kitu Mungu alifanya is what? Grace. It is grace. His creation, vile ametuumba. His providence, vile ambavyo ametufanyia. His conviction of the sinner, kukuambia wewe ni mwenye dhambi. His gift of salvation, kuokoka, kuokolewa kule tumeokolewa kwa msalaba wa Yesu Kristo. His equipping of the saints, kutupatia vipawa vya kufanya kazi yake. And the future he has prepared for us. All of this is due to his grace. Haya yote ni kwa sababu ya neema ya nani? Enyi mbegu ya neema, nanyi msifuni, nanyi msifuni, meponywa kwa neema na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Bwana asifiwe. Hebu ili muanze kuona vile tumeokolewa na vile ambavyo tunaweza mtolea Yesu, the dominionship of grace. Let us consider this. The simple statement that God created the heavens and the earth is one of the most challenging concepts confronting the modern mind. Eti Mungu aliumba mbingu na nchi. It is wonderful. Ni kitu ambacho ni cha kushangaza. Sasa kuna kitu nataka kuambia. The first galaxy we live in is spinning at the incredible speed of 490,000 miles an hour. The galaxy ile ambayo mahali tunaishi. Ninataka kukuonyesha wewe ni nani na Mungu ni nani, such that you can appreciate your God. Hello? What's the galaxy that God created? The galaxy. The galaxy we live in. A star is a single star. Si ni kweli? A group of stars together, they are called what? A constellation. A group of stars together is called what? And then a group of constellations together, they comprise what we call what? A galaxy. That is why the Adventist tunajua there is a galaxy up here inaitwa the Orion or the Orion. Mahali mlango wa kuingia mbinguni huko.
Mmewahi kusoma about the Orion? Early Writings, page 39. Go and read it. Utaona hapo Orion, that is a constellation with very, very many stars. There is a gate to heaven. We have what we call the signs of the zodiac. In simple terms, unapotoka usiku jioni, usiku, zile nyota ambazo unaona from that side all the way to the other side, this is one galaxy. Hello? This is what? One galaxy. Hii ambayo unaona, this is one galaxy. And this galaxy ambayo tunaona hapa, ambayo iko na dunia hii yetu, the solar system, the planets na the sun, na hizo zote ambazo tunaona hapo, hizi zote ambazo tunazoziona, this galaxy is called the Milky Way system. It is called the Milky Way what? And this galaxy is spinning at a speed of 490,000 miles in 1 hour. Kwa hivyo hii galaxy yetu inaenda ikisunguka hivi, ikisunguka hivi, ikisunguka hivi, ikisunguka hivi, ili iende mpaka isunguke imalize msunguko mmoja, it will take 200 million years. Hello? At that speed of 490,000 miles per hour, ikisunguka ili isunguke imalize mwendo mmoja, that's one complete rotation, it will take 200 million what? But God created another galaxy somewhere there, another galaxy, another galaxy. And when the scientists were measuring, wakasema God created over a billion, over 1 billion galaxies like this one. Over 1 billion what? Yes, this is the research I was doing. Tunaambiwa ya kwamba even at this breakneck speed, our galaxy needs 200 million years to make one rotation. And there are over one other galaxies just like this one. Are you getting me? This tells us that God created what? The world. God did create what? The world. God did create the world. This means that God did. Sasa nataka uanze kuangalia all of those galaxies na zile ziko huko na zile zingine na hii yetu. The nearest star to planet Earth inaitwa Alpha Centauri. Inaitwa Alpha what? Nataka kukuonyesha wewe mwanadamu ni wa nani. The nearest star to planet Earth is Alpha Centauri. Na tukitaka kuanza kutoka hapa ili tuende Alpha Centauri, the nearest star traveling at the speed of light, we will take 75 million years. We will take 75 million years to the nearest star to planet Earth, inaitwa Alpha Centauri. 75 million years. How fast is the galaxy? Hii dunia ni kubwa kiasi gani? Now listen to me. The grace of dominionship. Listen to me. God did not need to create the universe. He chose to create it. God did not need to create what? The universe. He chose to create it. Meaning what? Meaning that God is love. And love is best expressed toward something or someone else. God created the universe to express his love to the universe. That is what it means. Nataka mnipate hivyo. So God created the world and the people as an expression of his love. God was not lonely and in need of human beings. Mungu hakuwa lonely. In eternity past, God was there. Hata wakati alipokuja kuumba wanadamu na hizi vitu zote, he was still there. Hata even after wanadamu kukosa kuweko, still God will be. God was not lonely to create you and to create him. He was not lonely. He did not need human beings He created because he wanted to express his love. Because his love, he created you and he created me that we can see his love. Hello? That is why Biblia inasema, Yohana anasema, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not do what? Perish, but have everlasting what? We were just created by love. That is why ule mtu ambaye ni wa Zaburi, mwandishi wa Zaburi, alipoangalia vile mambo Mungu alikuwa na vitu mingi, hakuwa, he was not lonely, but he chose to create mankind. Akaandika hivi. Hebu sasa mtumishi, nataka unisomee Zaburi 684 verses 4 8, Psalm 8, sorry, 8. Daudi aliuliza hili swali. Hebu sikia. Daudi aliuliza hili swali. Ninataka ujue your value today in the context of that verse. Hebu soma Zaburi 8 fungu la 4.
8:4 Zaburi, Biblia inasema, mtu ni kitu gani
Mtu ni kitu gani?
hata umkumbuke?
Hebu sikia, achia hapo, mtaenda mjisomee. Wewe ni kitu gani mpaka Mungu akakukumbuka? Who are you? What are you that God, mama, what are you? Who are you that God should remember you? Who am that God should remember me? Mwanadamu ni nini? During the Nazi period, wakati Adolf Hitler alikuwa anaua the Jews people in Europe, in German, akaua wengi mpaka akasema hawa watu ni wengi sana. Akaita wanasayansi akawaambia, I want us to sit down to know what we can take out of human beings such that we can manufacture like soap na nini. Maana tukiua hawa watu kule waende kwa mchanga, what product can we get from human beings? They came out telling Adolf Hitler that even if you manufacture a human being, you can give nothing. So you are nothing. I'm nothing. We are nothing. But God loves us. God loves you and God loves you. It is just by God's grace, it is just by God's love that we exist. So, God was not lonely. We should avoid reducing God's creation to only scientific terms, while forgetting that God created the universe because he loved us. Alitupenda. We are subjects of God's love and grace, both by creation and by redemption. Bwana asifiwe. That is why he said that we are to have what? Dominion. In the afternoon, we are going to see the dominion of working, the grace of working, the grace of working. Why should we work? Mlikuja Nairobi kutafuta kazi, mlipata. Ni kwa nini utafute kazi? Ilipotea wapi? Ilipotelea wapi? Why are we poor? In the afternoon, that is what we want to challenge ourselves. Kwa nini tuko vile tulivyo? Why is Africa very poor? But other countries which are non-Christian like Singapore, Malaysia, they are very rich. Like China, they don't know Jesus Christ, but they are rich. And na nyinyi mnaomba tangu asubuhi mpaka jioni, na hata chakula ya kukula jioni hauna. Unakaa kama mimi wakati nilikosa. That is why we must understand subduing, having dominion. And when we will have dominion in the true sense of the biblical teaching, every one of us will be rich. Hello? Every one of us will be do what? So dominion is to subdue. It is the individual's responsibility to manage his life and the property, which has been entrusted to him with proper care. It is the authority given by God to intelligently and responsibly care for his resources. Hiyo ndio nataka mjue. So we were created by God in a way such that tuchukue hayo mali yake, tufanye vitu kwa udongo huu kwa dunia hii, such that we can do multiplication. Therefore, humans were placed in a superior role and were to exercise control over the earth and its flora and fauna. Man has a duty to exercise his dominion under the authority of the one who delegated it.
Man possesses delegated authority from the supreme creator. We have a delegated authority. Because we belong into a kingdom, we don't own anything. Vitu zote ni za Mungu. Vitu zote ni za Mungu. Ndio nataka kuambia hivi. By giving to God, you are doing yourself a favor. Hapa ndio nitamalizia. By giving to God, it is us who are doing ourselves what? A favor. Tusome sasa Wafalme wa Kwanza 10. Ili anapoendelea kufungua, let me explain Wafalme wa Kwanza 10. Kuna malkia aliyekuwa anaitwa Malkia wa Sheba. Mmewahi kumsoma? Malkia wa Sheba alikuwa anatoka Afrika, Ethiopia, na akasikia habari za mfalme mmoja anayeitwa Suleimani. Akasikia habari zake, sifa zake, akasema ni lazima niende nikaonane na huyu mfalme. Akabeba zawadi nyingi sana, akabeba vitu nyingi sana, akipelekea nani? Na alipofika kwa mfalme Suleimani, baada ya kumsikiza akampatia hizi vitu. Sasa soma verse 10. Yes.
Wafalme wa Kwanza 10:10, Biblia inasema, basi akampa mfalme talanta za dhahabu
Yes. Hebu sikia, huyo ni mfalme wa Sheba. Anapatia mfalme Suleimani talanta za nini? Za dhahabu. Akampa
120 na manukato mengi
Na manukato mengi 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 sana.
mengi sana na vito vya thamani, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo Malkia wa Sheba aliyompa mfalme Suleimani.
Na vitu vya thamani wala Niwaulize hata kama ni sermon ninahubiri. Huyu mama alitoa vitu mingi ama hakutoa? Alitoa ama hakutoa? Nao soma verse 13. Suleimani naye akampatia. Anapomalizana na amepatia Suleimani, na Suleimani naye anafanya nini? Anampatia. Sasa soma verse 13.
Naye mfalme Suleimani
Naye mfalme Suleimani
akampa Malkia wa Sheba haja yake yote, kila alilotaka, zaidi ya hayo aliyopewa na Suleimani.
kila ndio zaidi ya hayo aliyopewa na naye. Hebu sikia, hebu weka hapo full stop. Nataka kuwauliza swali. Kati ya Malkia wa Sheba aliyepeana na kati na Suleimani, ni nani aliyepeana mingi? Yes. Suleiman gave much more. What does that tell us? Suleiman alikuwa anajua I belong to the God of heaven. And ili Mungu wa mbinguni asije akadharauliwa, siwezi patiwa gifts alafu ule anipatie mingi kuliko yule mfalme ambaye anamwamini Mungu wa mbinguni atoe chache. Meaning what? There is no day you will outgive God. Hello? Sijui kama mumenielewa. There is no day you will outgive who? Huyu alipeana kabisa. Alipopeana, Sulemani akapeana sahi. Wakati mnapomtolea Mungu, Mungu atahakikisha, because he's the King of Kings, you will never outgive him. Kwa hivyo unapotoa, Mungu naye atahakikisha ya kwamba umetoa faithfully. Lakini si mimi ndio. Hebu niulize swali rahisi hivi. Let me use the Republic. Maana tunajua the Republic Kenya. Tuseme elder member, unataka kwenda kuona Rais Ruto wa Kenya. Na kweli appointment iwekwe ya kwamba unaenda kuona rais State House. Because you come from Kisii, ubebe ndizi, ubebe mahindi, ubebe maharage, ubebe manasi, mananasi, ubebe. Alafu saa ile unafika hapo mwambie mtukufu rais, nimekuja, nimekuona, nimeshukuru kwa kuonana na wewe. Zawadi zangu ndio gani? Wakati utaenda atakupatia zawadi ama hatakupatia? Ni nani atatoa nyingi, ni wewe ama ni yeye? That is how God works. When you give to God, He makes sure you don't outgive him. You will never outgive God. Go and try your God and he will always outgive you. Ile mali ulipeana yote anakurudishia na zaidi, maana hataki umshinde, because you will never outgive who? God. That is the grace of dominion. Praise God. That is the grace of what? Dominionship. We belong there. And we should stick to our guns ya kwamba tunapotoa zaka zetu, tunapotoa sadaka zetu, tunapotoa mambo ya makambi, nataka kuambia ya kwamba kuna watu wamebarikiwa hapa na hamjui vile wamebarikiwa, kumbe ni kule kupeana. 3 weeks ago, almost 4 weeks ago, nilikuwa wote mahali panaitwa Kansokea District. Walikuwa wamekuja vile mmekuja hivi, nikaenda kuhubiri huko. Sasa baada ya kuhubiri, vile nilihubiri, unajua huko kanisa iko hapo na hapa nchi kuna miti miti. So lunch hour ilipofika, nikapata tumewekewa viti chini ya mti, tukae hapo tukule lunch chini ya mti. So tukaenda na pastor tukatangulia tukakaa. Alafu mzee mwingine akakuja hapa, Biblia yake hivi akakuja, kulikuwa hapo, alafu mke wangu alikuwa amekaa hapo, kulikuwa na huyo mzee akakuja hii kiti kama ya nne, akakuja akakaa akaniangalia mpaka nikashangaa, huyu mzee mbona ananiangalia hivi? Akaniangalia, alafu akaniita, "Pastor, vile umesema, vile umehubiri leo umesema ukweli, lakini ni vile umekuja kama umechelewa." Sasa nikamuuliza, "Elder, kuna nini?" Akatupa viti, akatupa vitabu juu ya kiti, akasema ninakuja, akaenda. Mzee alipokuja, tumepatiwa chakula, tunaendelea kukula. Sasa nikaanza kujua, nikaanza kuwa na interest, ni nini hii tulizungumza ambayo nimekuja kama nimefanya nini? Akaniambia hivi, akaniambia umri wangu ni miaka 87. I'm 87 years old. Mwezi wa 9 nitafikisha nitaanza mwaka wa 88. Na lakini unapoona niko na nguvu, niko Kamuuliza, what is the secret? Akaniambia watu hawajawahi kujua. Mimi nilipokuwa nikiwa katika ujana wangu nikajua mambo ya kumtolea Mungu. Hakuna hata siku moja nimekosa kutoa zaka yangu, sadaka yangu kamilifu, faithfully, miaka yangu yote mpaka leo. Lakini naye Mungu aliamua kunibariki na hizi nguvu. Ni siri ambayo nilikutana na Mungu moja kwa moja. Muuliza kweli, and I was so interested na huyu mzee. Hata nilikuwa nimeplan nimlete kwa kanisa kama hili asimame hapa awaambie siri ya kutoa, vile ambavyo mnaweza barikiwa. Mzee akaniambia, mimi nilikuwa nafanya kwa Wahindi na nilitoka. Kamuuliza kwani ilikuwa nini? Akaniambia nilitoka kwa Wahindi kwa sababu siku moja nilikuwa nimeenda kuconsult na Muhindi, is an engineer. Niende kuconsult na Muhindi ule managing director. Nilipofika hapo kwa mlango nikapata kuna Muhindi mwingine ametoka India ambaye amekuja kufanya kazi kwa hii kampuni nilikuwa. Na sasa ule Muhindi director anamwambia ya kwamba Africans must work. Waafrika wafanyishe kazi kabisa. Hakuna kusimama. Kama umekuja hapa kufanya kazi, uhakikishe wamefanya. Na ukiona mmoja analegalega hivi, tunafuta, tunaleta mwingine. Na huyu amesikiza hapo kwa mlango, akasikiza vile Afrika wafanywe kazi, wafutwe, waende nyumbani na sio wakusimama. Hakuingia akaenda. Alafu baadaye akarudi kwa yule Muhindi akamwambia the following day, akamwambia akona barua mkononi, akamwambia nimekuja kuresign. Nimekuja kuresign, kwa nini? Akaniambia ile mlikuwa mnazungumza jana nilisikia. Nilikuwa hapo kwa mlango nilisikia.
Kwa hivyo sasa utakula namna gani na unajua hii ndio kazi? He was the best worker in that company. They were offering engineering services to other companies, maintenance of machines. Huyo jamaa alipoulizwa na muhindi utakula nini, alikuwa na screwdriver kwa mkono, alikuwa na pliers na alikuwa na spanner, vitu tatu. Akaambia yule muhindi, nitakula hizi. Hizi ndio nitakula. Hizo. Muhindi akajaribu kumconvince, akashindikana. Akamwambia kaa hapo. Akaambia secretary, aha, patia hii chai. Jamaa hajawahi kupatiwa chai kwa mkubwa, alifanya nini? Alikunywa. Na alipokunywa akatoka akaenda. Akaenda akanunua tools zake. Watu walipokuwa wanakuja kutafuta services kwa hii kampuni, wanauliza fulani yako wapi? Hatujui alienda wapi. Alienda wapi? Because he was a good worker. Hao watu wakaanza kutafuta huyu jamaa, wakampata. Akaanza kuitwa direct kwa hizo kampuni. Anapata pesa, anaweka kwa wapi? Kwa mfuko. Akaanza kuitwa huko. Akaona kazi imekuwa nyingi, akarudi huko, akaenda akaambia kijana mwingine, na wewe kuja. Usiniacha kazi, acha njoo tuanze. Kijana akamfuata. Walifanya hiyo kazi, mzee hakuretire, alichoka, akaachia kampuni kijana. Na akamwambia, wakati unapofanikiwa, maana ni kampuni tulianza na wewe, ni mimi nilikuleta. Ukifanikiwa nirushie kitu kidogo. Mpaka leo kijana anarushianga mzee. Ana ng'ombe, mzee anaweza lima, mzee anaweza fanya nini? The grace of dominionship. Bwana asifiwe. The grace of dominionship. That is the grace of dominionship. Kwa hivyo usifikiri wewe ni wa maana sana, eti ya kwamba you are here ni wa maana. Daudi aliuliza akasema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke? God did not create us because he was lonely. He created us to express his love to us, and we must reciprocate because it is by grace we have been saved. Bwana asifiwe. Yes. You will never outgive God. You will never outgive God. The importance of dominionship. Let me now finish. Dominionship recognizes the supremacy of God. It does. Dominionship enhances accountability. It makes us stewards of God's resources. Eh? Sisi ni mawakili tu wa mali za Mungu. Dominionship connects us with God. Huyo mzee amekuwa connected na Mungu mpaka akampatia maisha marefu because he is always faithful and he has never outgiven God. Yani hajawahi kutoa mpaka amshinde nani? Mungu. Dominionship confirms we are created in his image. God was eternal. He created eternal human beings. God was limitless in his thinking, the capacity of thinking. He created us so. What was a king? He created kings. But we lost all of those. But through the cross of Jesus Christ, we have regained them. Na ni sisi tu tukubali. Bwana asifiwe. Dominionship fulfills the first intention of God. Dominionship, the first intention of God, we were created to be kings. And that is why we have to have dominion. We have to have a domain where we can rule. Dominionship makes us give liberally towards the cause of God. Dominionship inatufanya tutoe kwa ajili ya kazi. Kwa hivyo kama hujawahi kutoa kambu yako, eti unataka kuweka, eti uweke for tomorrow. Eti unataka kuweka mali nyingi for tomorrow, for nini? Watu waliweka mali nyingi, na nitaka kupatia mfano rahisi. Watu waliweka mali nyingi, corona ikakuja ikatufungia kwa nyumba. Uko na pesa ya kwenda South Africa, huwezi enda. Uko na pesa ya kwenda Marekani, huwezi enda. Umewekwa hapo kwa nyumba. Huo ndio wakati kwa estate yetu niliona wazee wamezeeka, wanaweza rudi vijana. Nilipata akina mama wazee wrinkles, wamesaa kaa kabutura nikifanya mazoezi asubuhi, kumbe akina mama wanaweza kimbia. Tulifungiwa. Hii dunia usiweke mambo ya kesho. It is good to plan, yes, but don't hold God's resources that you want tomorrow. Tomorrow inaweza kuwa X. Mnanipata?
It is by God's grace we have been saved. So, the grace of what? Dominionship. Dominionship. You will never outgive God. Go and try, and God will always. Nilikuwa nimejitolea kwa kazi ya Mungu. Wakati nilikosa kabisa sina ya kukula, God told me you will never outgive me. Hata umetoa muda wa kwenda kuhubiri na nini chakula utaipata kwa nyumba. Tulikula. Na tangu siku hiyo sijawahi kukosa chakula. Na hata shilingi kwa mfuko. It is ever there. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaomba ya kwamba Mungu nisaidie. Mahali nimeotea katika siku zimepita. From today I want to start a new channel in Jesus Christ in my stewardship. Inua mkono wako. We are going to sing that song, lakini sasa tutaimba Kiingereza. Marvelous grace of our loving God. Marvelous grace. It is by grace, the grace of dominionship. It's marvelous grace. Nataka tusimame tuimbe huo wimbo, Marvelous Grace. 3109 Church Hymnal. Yeah? Marvelous Grace 109 Church Hymnal.
Marvelous grace of our loving God, grace that exceeds our sin and our guilt, yonder on Calvary's mountain afore, there where the blood of the Lamb was slain. Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all our sin. Sin and despair like a silver storm threaten the soul with infinite loss. Grace that is greater, yes, grace untold, points to the refuge, the mighty cross. Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all our sin. Marvelous, infinite, matchless grace, greatly bestowed on all who believe. You that are longing to see His face, will you this moment His grace receive? Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all our sin.
God created us because of love. When we slipped into sin, grace came to look for us. Love came to look for us. That is our worth. Our worth is only found in Jesus Christ. Hebu tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru. Asante maana tumesoma mambo makuu, mambo ya kipekee ya kwamba you are not lonely when you are creating human beings, but you created us that you may express your love to us. And by that grace which was bestowed freely on Calvary's cross, we are now saved and we are the citizens of heavenly kingdom.
Our Father and God in heaven, how I pray that the message may sink into us that you loved us so much, worthless human beings, to bring us back to your fold. Tunaomba kwa neema yako Baba, hilo jambo likolee ndani ya mawazo yetu na utufute, na kuanzia leo kwa mfuto huo tujue ya kwamba tunastahili kukutolea zaka zetu, sadaka zetu, kwa sababu there is no day we will outgive you. On the contrary, you will always give us in abundance. Jina lako na litukuzwe, na utusamee mahali ambapo tumekosa katika siku zimepita. Tuanze mwendo mpya ndani yako tangu sasa na milele yote, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. There's a choir which is to sing, the choir Heavenly Echoes. Please kindly come forward. Heavenly Echoes.
Enyi waporaji wa mali yangu, japo mnafurahi na kushangilia, mnarukaruka kama mtama wa ng'ombe anayepura nafaka. Wapumbavu, tokeni Babeli, mtaangamizwa. Enyi waporaji wa mali yangu, japo mnafurahi na kushangilia, mnarukaruka kama mtama wa ng'ombe anayepura nafaka. Wapumbavu, tokeni Babeli, mtaangamizwa. Hakuna Babeli, machafuko yamekithiri mno, nayo Yatawatembelea wasiobadilika. Neema yake Bwana Mungu, japo bado ipo, watu wanaipuuza. Roho nasema njoo, toka Babeli, utaangamizwa. Hakuna raha Babeli, machafuko yamekithiri mno. Nyoyo za watu zimetanga mbali na Bwana hawajali tena. Ni dhahiri maangamizo yatawatembelea wasiobadilika. Neema yake Bwana Mungu, japo bado ipo, watu wanaipuuza. Roho nasema njoo, toka Babeli, utaangamizwa. Ninyi taifa teule takatifu, japo ninawapenda ingawa wenye dhambi, ondoeni hila wala uchafu, uchafu wowote ulio miongoni mwenu. Nawapenda, rudini zizini lake Mungu wetu. Ninyi taifa teule takatifu, bado ninawapenda ingawa wenye dhambi, ondoeni hila wala uchafu, uchafu wowote ulio miongoni mwenu. Nawapenda, rudini zizini lake Mungu wetu. Hakuna raha Babeli, machafuko yamekithiri mno. Nyoyo za watu zimetanga mbali na Bwana hawajali tena. Ni dhahiri maangamizo yatawatembelea wasiobadilika. Neema yake Bwana Mungu, japo bado ipo, watu wanaipuuza. Roho nasema njoo, toka Babeli, utaangamizwa. Hakuna raha Babeli, machafuko yamekithiri mno. Hakika nyoyo za watu zimetanga mbali na Bwana hawajali tena. Ni dhahiri maangamizo yatawatembelea wasiobadilika. Neema yake Bwana Mungu, japo bado ipo, watu wanaipuuza. Roho nasema njoo, toka Babeli, utaangamizwa. Hakuna raha Babeli, machafuko yamekithiri mno. Hakika nyoyo za watu zimetanga mbali na Bwana hawajali tena. Ni dhahiri maangamizo yatawatembelea wasiobadilika. Neema yake Bwana Mungu, japo bado ipo, watu wanaipuuza. Roho nasema njoo, toka Babeli, utaangamizwa. Kwa kweli hakuna raha Babeli, machafuko yamekithiri mno. Hakika nyoyo za watu zimetanga mbali na Bwana hawajali tena. Ni dhahiri maangamizo yatawatembelea wasiobadilika. Neema yake Bwana Mungu, japo bado ipo, watu wanaipuuza. Roho nasema njoo, toka Babeli, utaangamizwa.
Happy Sabbath, happy day.
Tunashukuru Mungu wetu, tumemaliza ibada yetu ya asubuhi. Tumechelewa kidogo, lakini tunaamini ni kwa sababu tumekuwa na mambo mengi katikati ya programu yetu. Kuna wale ambao tumeunganika kwa njia ya mtandao, tunawashukuru. Tunawaalika tunapoanza vipindi vyetu kuanzia saa 8. Tukiachana.